Wako na followers wengi, wenye wako na views wengi. Sasa anakudanganya ako na job vile Cindy amesema tu.
Wekeni Cindy big screen.
Anasema ako na kampuni kubwa, si alituambia ako na kampuni anataka tumuadvertise. Akikwambia hiyo kampuni anataka kuadvertise, sijui sasa intention yake ni nini, anajaribu kukubring close, sijui aiba kuibia ama
Ya, aliniambia kuna kampuni kubwa mpaka Chicha alipatia Chicha 160K. Chicha alimgonga. Ati Chicha alimuibia 160,000.
Nani? Chicha mgani?
Ati alimpigia kona shida.
Ewo.
Sasa mi kitu nimejua Riri ako kwa hii deal. Huyu bibi yake ako kwa hii deal.
Cindy, how did you meet this guy? Hebu anza vile ulimmeet.
Last year alinicall, aliingia inbox juu ni gifter pia level 24 na ameweka profile ya US. So unajua sisi wa Kenya tukiona watu wa US tunasema hapa kuna business. Akani follow, akani gift, akaniambia Cindy niko na job. Ah, the Don, wacha kunipigia wewe.
The Don naye wanga
Oh, the Don naye anakuanga na
Ah,
mwanamke anataka kuweka mapua
kierere na
hii masaa yenye chai iko ndio
everywhere. Block.
nakuona hapa alafu ndakupigia
unanipigia pigia aje?
We are tired.
simu naye.
Hey.
Ah, The Don wachana na mimi. Aliniambia kuna kampuni ya Woodies. Tulimeet the first time akaniambia ametoka US. Tulimeet Greenspan. So akaniambia kuna kampuni ya Woodies anaweza nilipa 35,000 niendange mpaka nilipigia Recho. Recho anaweza sema nilimcall nikamuuliza kampuni mna dealingi nayo aje? Akaniambia sijui una sign contract. So kufika mahali pa kusign contract akaenda akapotea kabisa. So amekuja from last year, amekuja ilikuwa jana, akanicall akaniambia Cindy, ile business bado iko, tunaweza meet. Atie na anakuanga na kabag moja, tukameet hapo Quickmart.
Habari.
Akaniambia ako Quickmart niende. Akaniuliza tukameet, akaniuliza siku hizi unaendesha gari gani? Nikamwambia ni Harrier sasa ndio niko nayo. Ati we sasa nataka nikupee job but nitakuongeza mshahara 60,000 per month. Utakuwa unakuja 3 times in a day, in a week ukiwa live. Sahii tena amesema kuna business ya CCTV operator, anauza sijui ma CCTV na makameras. Nikasema ni sawa, akanibaia choma na ugali. Ah, venye alinibaia choma akalipa, akaniambia unaweza drink leo? Nikasema eh, naweza drink. Ati place gani unajua? Nikamwambia ni huko B Center. Hiyo ni jana, tukaenda B Center. Akaanza kuniambia yeye aliwachwa, alienda US akarudi, huyu Riri sasa akarudi akapata Riri kama Riri ako na boyfriend kwa nyumba, akamfukuza yeye ako hurt, ameshakunywa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Nikambembeleza nikamwambia hata mi nimeshapitia mapenzi na kuelewa sana, pole sana. Akaniambia mi ndio last born, akanionyesha ameshajenga nyumba ya kwanza, sahii ako na boma yake na yeye ndio last born, ni total orphan. Mi nasema na roho, Mungu nimepata we. Unajua kama mtu anataka kukuapproach unasikianga venye anaongea. Akaniambia alinunua nyumba 17 million yenye sahii Riri anakalia. Na kuna gari Land Cruiser aliachia Riri. Riri anabeba nao wanaume. So hata hiyo gari haezi, anachukia hiyo gari, tutumie tu gari yangu.
Ba.
Anachukia hiyo gari sana.
Lugha ya mkora. Lugha ya mkora.
Anachukia hiyo gari, hiyo nyumba hata haezi enda, akiona hiyo nyumba naona huyo mwanaume. Nikasema ako heartbroken. Mimi naongea na moyo. Kimoyo moyo. Nikasema we huyu mwanaume ametendewa, kumbe ni ukweli. Ameniambia kuna pesa, amenionyesha mpaka bank account ako na 400,000 euros kwa account yake.
Kabisa. Hey. Hey, yani hata banki yake ni ya euros, si ya Kenya shilling.
Ni euros, anatumia euros, si hata US venye alisema ametoka US.
Na yuko Kenya kabisa. We.
Amepigia Sakaja, Sakaja nikiwa na yeye.
Screenshot ya screenshot.
Ati acha nipigie Sakaja. Nataka kumbadilishia euro zingine.
Nikasema we, huyu mtu ako na pesa. Mi nika fall in love.
Ulifall in love na sura ama na pocket?
Na pocket.
Na pocket. Sahi tuna fall na pocket.
Ukaimagine vile unaenda kumaliziwa loan ya Haria.
Nimesema akaniuliza area yako umebaki na loan ngapi? Nikamwambia 1.2. Akasema hiyo ni pesa kidogo. That is small money. Akaniambia hata hiyo loan nikimpea tu love atalipa hiyo loan yote. Hiyo tuko
Ukawet immediately. Ukawet immediately.
Mi nilienda mpaka kwa choo nimejipanguza hivi naona ondoyo imeshatoka tayari, wewe unasema nini?
Ukawet immediately. No, I know.
Ai, ai, ai.
Ukawet.
Kuma imekuwa wet fry. We?
Hey.
Nikajipanguza na wasema wewe Mungu amenimulika.
Alikuwa imekuwa website.
Hey.
Wallahi mbele ya Mungu banji nilifurahi, nimesema we nalipiwa loan bila stress. Aki nimepata mtu ako na pesa.
No.
Nikarudi akaniambia, tukakaa akaniambia Cindy, can we date? Nikasema we Mungu, kumbe ananitaka si tena kampuni. Mi nikalewa sasa. Juu hata hiyo ndio nilikuwa nataka. Nililewa nikaanza kumshika, akaniambia I will be the most, atakuwa ananifanyia everything, hataki kunihurt. Mi namkiss. Sikumjibu. Yeah.
Unamwambia baby don't talk, that's enough.
Namwambia that's
Ashaanza kuplay role yake ya kupeana mapenzi.
So, namkiss.
Hey. Kabisa.
Oh, babe, sijui I want to be the most.
Lakini Cindy, si ulisema mdomo yake inanuka?
Iko na manyama huku, unaona hapa ni yellow. Nyakwara alisema
Hata saa hii iko yellow. Hata saa hii.
kuna wakati Nyakwara alisema wenye wako na pesa wa brush. So nikasema ni ukweli wenye wanakuanga na pesa.
I got advice from a madman.
Nikasema labda watu waona wako na pesa hadi wanasahau time ya kubrush meno.
Kabisa.
Na at what point did you realize mdomo inanuka?
Mdomo sasa kama pombe imeshaisha kwa akili. Sasa leo tukitembea, leo tukienda kwa mahoteli akifanya ha nafanya
Hey,
Haya, sasa jana tumalizie jana yote mpaka usiku wa kuamkia leo.
wallahi Cynthia, huwezi sister yangu, huwezi sister yangu wallahi.
Tupatie venye mambo yalienda jana yote mpaka leo. Mambo yalienda aje? Aha. Endelea.
Sasa jana nikampeleka hoteli nini, nikasema ni mtu wako na do, nimpeleke hiyo hoteli Davana Hotel inalipwa 5000 per night.
Kabisa.
Tukaenda, nikamwambia mi nimechoka, acha tu nikae hapa kwa gari. Akaenda, kumbe bili ilimshinda, aliambiwa 5K. Akakuja kaniambia sijui hapo room zimeisha, tuende kwa hoteli ingine. Nikauliza soja, room zimeisha kweli? Akaniambia room ziko, tukitoka sasa. Nika nini tu akili, labda pesa imeisha, ametumia card sana. Tukauliza comment section, tuende wapi? Comment section wakatuambia tuende.
Yaani alileta sura mzima mzima jana online.
Alileta.
Na mnatafuta room na comment section.
Wakatuambia wakaniambia cheapest ni hapa nini? Hapa fedha, sijui New Savo. Oh, tukapata room ya 25. Tumekaa, mi naona tu ana make call 90 million, 4 million, 500,000 euro. So mi nadhani ako na
Nairobi, Nairobi guys, ladies be careful.
Si ndio hujatumalizia hii story. Mkaingia kwa room.
Tukaingia kwa room. Matako nao kuna ukubwa. Tukaingia tukajikuta.
Kaka matako kubwa kanyo Cindy. Wadhi maber.
Matako ni kubwa na ni mfupi. Na nimesema tu nivumilie. Ni mtu ako na hii ni milioni inanikula. Hii si brosho.
Amenyoa mavuzi.
Mavuzi amenyoa hata hapo amekatwa.
Ni fupi ama ni ndefu?
Ni fupi hivi na inadunga dunga. Iko sawa by the way.
Kabisa.
Okay, ngoja. Kwa hivyo okay, mkiwa kwa room mkaanza kukulana.
Mi nililewa kama mjinga.
Mtu mfupi hawezi kuwa na makende refu.
Mi niliamka asubuhi, niliamka nikapata ameshanikula tayari. Because I was
Hey, Cindy.
Hata ujui alienda raundi ngapi?
Sijui alinikula, anasema ati we did nothing.
Alafu Cindy.
Venye ulikuwa unaniita mama mama ukiwa juu yangu.
Cindy.
Riri asinidanganye.
Alafu Cindy. Cindy alitumia protection ama aliingia tu hivyo?
Cindy ajui, Cindy alikuwa
Mi sijui.
Yeah.
amelewa.
Alinidinya bure, akasema tunaenda kupimana.
She was drunk.
Ati tunaenda kupimana
Shetani yawa.
Yeah.
asubuhi.
Hey!
Tumekulana.
Cynthia.
So nikimwambia hii mambo ya kupimwa naenda hivi.
Alikupatia morning glory.
Cynthia.
Ya morning glory hapo ilikuwa 6. Sasa kaa pombe imeisha.
Cynthia.
Ana last for how long?
Morning glory alilast like 15 minutes.
Yako alikuwa amelewa.
Alafu Cindy.
15 minutes.
Asubuhi. Hiyo ya kwanza alimwaga haraka.
Uh-huh.
Ya kwanza alimwaga haraka hadi sikumwaga.
Uh-huh. Uh-huh.
So asubuhi ndio nilifeel honey, nikamwambia can you turn me on?
Kabisa. Karkahani kanyo.
Alifeel horny, not honey, horny.
Si ndio yeye anasema alifilhani.
Nilikuwa na ile nyege ya wine, ile ya wine, nikamwambia hebu niguze guze.
Najua hiyo nyege ya asubuhi.
Niguze guze nimwage. Nikamwambia guza hivi, guza hivi, akaniguza, akaniita mami mpaka nikatetemeka.
Mm.
Nikamwambia sasa kuja juu. Akakuja juu.
Kabisa.
Akaanza kunidinya for 15 minutes. Si ni Mluya.
Mhm.
Mm.
Mluya hata kuwe na tumbo kiasi gani ako na nguvu.
Kabisa.
Mm.
Akakaa hapo 15 minutes mpaka akamwaga.
Hapo sasa.
Venye alimwaga akaniambia tuende Absa Bank, I want to withdraw 3 million.
Ah. After usafuliza buo idonge.
Hey!
Si
God.
Wamefuliza ukubwa.
aliniekea fueli ya dhao mbili, hakunifuliza, aliweka fueli ya dhao mbili usiku.
Ah, lakini
Hiyo ndio
Sasa fueli ya 2,000
tao mbili na the
Sasa Cynthia,
Cindy, si
whole night, Cindy.
hata 2000 bado unapeana nyumam 2K.
The whole night na hiyo miandusi yote tao mbili.
si mi nilidhani alisema ana cash, ako na milioni 3.2 million anaenda kuwithdraw asubuhi. So mi nafuata mamilioni brother yangu jamani.
Sawa.
Wewe umefanya nini?
Eh, angekuwekea M-Pesa.
Madam milioni. No.
Angekuwekea kwa M-Pesa ama money bank. Ai,
Amesema sijui lazima change hizo euros ikuwe into sijui Kenya shillings ndio nitumie.
Uh-huh.
lugha ya jambazi.
Mi nikasema we, mi acha tu nifuate milioni, inaweza kuwa bahati tu Mungu amenitoa kwa broki brokis. Tukaenda Absa, hatukukaa 3 minutes. Tukarudi, akaoda iPhone 15 16 Pro Max kwa beshte yake.
Mhm.
Akaoda Samsung Ultra pia yake kwa beshte ati 157,000.
What?
Kuanzia saa 6 nilingojea iPhone, nilikuwa sasa namfuata. Haki hiyo iPhone, Mungu leo napata hiyo iPhone. Hadi nilikuwa live. Hadi nilikuwa live namfuata hiyo iPhone, nasema haki iPhone inakuja, iPhone 15 16 Pro Max.
Promo.
Kwenye nilijua huyu mtu ni mwizi ni kwenye sasa anajidanganya, napiga simu 1 hour na Kolo ananiambia, Kolo ndiye alinichanua. Kolo ananiambia, si unaona anapiga simu, hebu piga hiyo simu yake. Kujaribu kupiga simu, simu yake inaingia na ana nini simu. Nilisema hapa naye. Hapa nimeoshwa.
What?
Wewe, hebu Cindy, niko na swali. I'm just concerned.
Mm.
You are not scared of mtu kukuua kwa lodging?
Good question.
That's why I used to go live anytime. Anytime nimepata mtu naendanga live naambia guys, niko live na mniambie mahali tunaweza nyanduana. Hata anything happen, wanajua niko wapi. That's why mimi nakujanga live nikipata tu mtu hivi, siwezi ficha.
Hey, Madam Nyandwana.
Okay, so ngoja mlienda Absa. First of all, kila mtu afollow host na follow guest wangu na unifollow. We Cindy, nikuulize, alitoa pesa ngapi kwa bank kwanza mkienda Absa?
Tulienda Absa, mimi si nilikuwa na mgoja hapo kwa kiti ya kizurura, ati wamemuuliza sijui namba yenye ati hiyo pesa ni mingi. Hiyo pesa ni mingi sana. Yenye huwezi wekwa kwa M-Pesa. Nikasema yawa, sasa tunatembea tu bure. Mi nasema tu Cindy jikaze tu
Cynthia,
Cindy, si ungechukua huyu mwanaume
yenye
nataka kukuuliza tu swali
umpige
Lakini
moja.
umng'oe meno kwanza.
si lazima akuweke pesa zote, angekuwekea hata 150,000.
Hebu mtufollow guys. Cynthia,
One M-Pesa inabeba up to 200,000 per day.
niko na tu swali moja Feila. Then mimi nitamute, kazi yangu itakuwa ni kucheka. Cynthia alikuitisha card namba yako?
Hapana.
Okay.
Watu wanakuuliza unafaa kukunywa prep. Ulikunywa prep?
Hiyo ni health ni lazima. Nilikunywa asubuhi.
Utuambie uko na mimba ya sura hiyo hiyo mtu utaona.
Mi niko na nini hapa. Prep unakunywanga 30 minutes before uende ulale na mtu guys. Hiyo ndio inakuanga kazi za prep. You take it 30 minutes before uende huko. Mimi si mjinga. Prep uchukwangi before.
Wow.
Yeah.
Okay, so
Inaitwa PEP.
sasa we huyu mtu amesema alikuja akatubaya chakula ya 5000. Hebu sema tulikula nini na tuli
650.
Kumaanisha hata mimi nimebahatika nimepata dhao.
Very dangerous.
Ui, simu yangu ni 1% Nyasaye.
Charge, charge, charge simu yeka yeka dunga kwa moto.
Brighton. Yawa mnipeke nini yangu haraka.
Riri, how do you feel about all this?
Ere
Wow.
Guys, mnifollow.
kiko na chaja na gimoro amora.
Nothing to say. Sasa imeenda sana.
Hebu angalia sioni. Ngini Simba dhi off.
Guys, wacheni niwaambie, okay? Kabla Cindy arudi.
Wapi ile ya nini?
Mimi tulikuwa live na Evans hapa. Na nikaambia Evans, mimi ni mkora wa hii Nairobi, lakini design naona huyu jamaa anakaa mwenzangu. Nikaenda Greenspan nikapatana naye. Number one turn off and number one red flag. Eti huyu jamaa kwa simu throughout. Okay? Cindy akaniambia anaongea Cindy, huyu mtu anaongea na nini?
Ehe.
Akaniambia Kolo, huyu jamaa anaongea na Sakaja. Nikamwambia Cindy, nikiwa live yangu hapa watu walikuwa wakisikia. Nikamwambia Cindy, hata wewe naweza kusave Sakaja na nikupigie. Okay? Number two, eti huyu jamaa ametoa 3 million na kunayo kwa hiyo bag. Nikamwambia Cindy, hebu fungua hiyo bag, tukapata ni newspaper za 2019. Nikamwambia Cindy, warning ya kwanza nikampea warning mbili. One, siku hizi mtu anaweza kuja na baga kuachia hapo, aweke madawa za kulevya, aendee maaskari wakushike, utoe pesa. Pesa mingi sana. Juu mimi ni mkora.
Number one.
Number two, nikamwambia mtu anaweza wacha bag ukifikiria kuna pesa mingi ama vitu mingi ndani, achukue hata iPhone ama simu yako ya expensive aende nayo. Hivyo ndio ipotee.
Yes.
Na nikaambia Cindy, huyu mtu hayuko kwa call. I'm very sure mimi ni mkora. Najua wakora wote venye wana behave. Pigia huyu mtu. Ikisema line busy tutaelewa, my friend. Simu ililia normal. Simu ililia normal.
Hapo ustuka.
Alistuka sasa akaweka simu kwa mfuko. Akakuja kwenye tuko. Unaona? Nikamwambia Cindy huyu mtu.
Riri pia ni mkora. Kwa nini Riri ni mkora? Alini inbox akaanza, yani nilikuwa naona kama naongea kwa comment section sana. So Riri anafungua live, ananiita, hebu kuja upande hii live. Nikamuuliza utanilipa pesa ngapi nikipanda live yako? Mimi huyu Riri ana ulinipi
Hapana. Alikuwa amesema, ni alikuwa amesema nikupigie ukuje uongee ukweli. Alikuwa anapiga na simu yangu ndio mimi nikakuongelesha, akasema nikupigie ukuje uongee ukweli useme hamukukulana.
ati hatukukulana, kwani tulisoma Biblia usiku yote? Venye alihema mpaka akasweat.
Hivyo ndo
Alisweat mpaka kwa kinembe yangu.
hadi kuna
Asikudanganye.
Alisema matako yake ina sweat.
Hmm?
Hata kuna matako ina sweat.
text akiniambia, niko na text akiniambia hawezi kulana na Cindy.
Matako yake ina sweat, alisweat kila mahali.
Juu ni kubwa kubwa, what do you expect? Matako kubwa zina sweating.
Si niko na text zake akiniambia hawezi kulana na Cindy.
Mm.
So hawezi kulana na Cindy na usiku alikuwa wapi?
Hebu mlete Riri, hebu sasa mlete aseme version yake.
Si anajifanya ati amelala ati anaumwa.
Cindy yako hapa. Mlete aseme version yake, Cindy yako hapa.
Akuja aseme sasa ukweli.
Riri, mko married na huyu mtu for how long? Mko married for how long?
Tumekaa hata tujakaa na yeye for long, only 5 months.
Oh, mnaishi pamoja kwa nyumba moja?
Eh, alafu kitu
Tunaomba tusikie version yake. Hebu mlete.
Kisha ni eti hadi nikaenda kucomment ni eti alidanganya Cindy ati alitoka US akapata na cheat, of which tulipatana na yeye kama alishatoka US already.
Okay, Wewe Ulimjua, ulimuona akiwa US ama wewe unajua alikuwanga US?
Riri, hebu mlete. Mlete.
Sikumuona, pia mi aliniambia alikuwa US.
Na hii nyumba
So you don't know.
Na hii nyumba ya 17 milioni yako?
Mi sina nyumba ya 17 million, mi nakaa Utawala nyumba ya 18K.
Na hii Prado TX?
Yako ama yake?
Eh?
Yako ama yake?
Naweza sema tu ni yangu juu tukipatana na yeye alikuwa huko Joska.
Na Prado TX yenye yako nayo?
Mi sijaiona gari.
Na Riri.
Hebu mlete, si mumlete kwa kamera. Juu alisema Cindy akuje aongee.
Kolo.
Kakaja, njoo kwa kamera.
Ameenda kulala juu alikuwa anajua Cindy atakuja na
Huyu Riri ni mkora. Ati ameenda kulala, ameenda kulala saa ngapi?
Ndio hii, hayuko hapa.
Enda kwa bedroom.
Usipime hapa kili.
Enda kwenye yako.
Mlete hapa.
Enda kwenye yako.
We usituchezee hapa.
Mpate kwa bedroom.
Hizi cases zinakuanga dangerous sana.
Kuja uongee. Si unaona ananifungia mlango, kuja uongee hapa ukweli. Mbona unafunga mlango na ulisema Cindy akikuja utasema ukweli? You are tired na wewe ndio ulikuwa na hizo maneno.
Na Riri, ushakuwa na picha zake zozote akiwa amepiga akiwa US?
Hapana.
Huyu ni mkora huyu. Anatumia jina ya US kupata mademu.
Guys, huyu mtu hakuanga US. Okay? US hakuwa US. Hakuwa US. Siku hizi you can generate a US number and a UK number.
Hiyo namba ndio anasumbuanga watu nayo.
Anatumia jina ya US kupata mademu.
Yeah. Alikuwa afulize kuma ya Mwajuma.
Kama amefuliza mpaka ya Cindy. President of Young Mothers Association. Sembuse user 1 billion 356 million 232,402 mwenye anaishi mahali kama huyu mtu ni dangerous. You guys, are you seeing what I'm seeing?
Amemanage kufuliza Mama Haria.
Kwanza ujioshe hiyo mwili. Saa zingine hata naeneza ugonjwa na ukora na uwizi at the same time.
Hata wacha hivyo, hata hiyo spirit ya kuwa conman. Mtaona tu Cindy ameanza kuwa conman kesho kesho hapa.
Okay, so nani Riri, huyu hebu tuele, huyu mtu anatokanga anaenda kazi asubuhi?
Eh, si kama jana akiwa huko usiku aliniambia ameenda job. Hadi niko na text akinitext akaniambia ako job. Ndo asubuhi nikapatana na dem fulani
Wewe ulikuwa unaona live ya Cindy.
Jana alisema ati amekublock everywhere.
Akiwa live.
Alikublock everywhere ati unamsumbua na simu.
Ndo nilitumia. Juu nilikuwa nampigia juu alikuwa ameniambia ako job.
Riri, unaweza kuja na kamera tukuone tu. Mimi sijawahi kuona.
Yuko na kamera, really ako kwa kamera, ako on camera.
Mimi namuona, yes.
Mimi namuona Riri.
Mimi namuona live. Sijui kwa nini mimi namuona na kamera.
Yes, mimi namuona Riri. Riri ako on camera.
Mimi namuona amefungua kamera.
Hayuko.
Ako on camera, mimi namuona kwa kamera.
Sisi hatuoni.
Namuona ndo huyo amevaa top ya orange.
Hebu nionyeshe.
Ako on camera ya.
Nyako. Unaweza ambia
Yeah, ako on camera.
Microphone ni yako. Oh. Cynthia.
So Riri, huyu mtu umekaa naye 5 months.
Kwani umeona 1 million?
Unajua kwao ni wapi?
Hey, lakini ulikuwa umeona pesa kubwa bwana. Mita. Kolo design niliona viatu na ya huyo mtu venye ameparara asubuhi. Angeni majeje kuo.
Hey. Guys, kwa wale
Guys.
Ama alikuwa anataka
hawasemi
Guys, mimi namuona, mimi namuona Riri.
nimtoe kwa Riri nimuweke.
Riri ako on camera, amevaa top ya orange.
Ana yeye ndo amefanya hizo settings anajitoa juu ako na
Wacha niwaonyeshe.
Ako on camera, mimi namuona.
akaunti yangu.
Mimi natumia original phone, namuona Riri ako on camera. Riri, si uko kamera yako iko on?
Yeah, ako on, hata mimi namuona.
Yeah, ako on camera.
Namuona ndio huyu hapo namuona, wale mumuoni.
Watu hawamuoni washuke warudi tena.
Wacha niwaonyeshe.
Yeah, wenye wamuoni network yenu ama simu zenyu si real. Sio.
Guys, nimewawekea hapa wakiwa na Cindy hapo juu. Ndio huyu hapo.
Yeye na Cindy wako on camera.
Lakini sasa swali yangu ni okay, let me ask a very
Maybe wenye wako comment section ndo hamuoni.
sasa tulieni niongee sasa.
Kwenye huyu msichana ni mrembo hivi, ule mbubu huwa anafanya nayo nini?
Evans, nakumbuka daytime nilienda kwa profile ya huyu dem nikakwambia how comes huyu dem ni mrembo hivi na huyu jamaa anakaa hii design. Okay? Number two,
Ama huyu ni sister yake.
Riri, hebu acha niulize swali.
Ai.
Ah, nyamazeni kwanza. Riri, nyamazeni kwanza guys, this is serious now. Niko na swali. Guys, kuna kitu nanistua hapa. Riri anasema kwamba Cindy anasema kwamba huyu jamaa alikuja akamdinya na akafanya nini? Akarudi. Huyu jamaa sahii amerudi kwa nyumba kwa Riri. Riri akae kustuka, jamaa anaishi naye alidinya mtu. Riri akae hata kuogopa chochote, mnaona kutu comfortable. Mtu alikuja akadinya mwingine, hata akae na wasiwasi, akae chochote, akae kuogofya, akae kuogopa. Nani anaona kitu mimi naona?
Mi hata naona Riri ni lele. Riri hata
Mi naona walitarget Cindy, walitarget kumcon and it didn't work.
Yes.
That is why she's comfortable with the whole situation. Hiyo ndio maoni yangu. Wacha ni mute.
Ama wanataka fame na washapata.
Making sense? Hata kama ni fame, hawezi wacha friend yako.
Unajua nyinyi mnaongea kitu hamjui. Si amekuwa hapa akashindwa kuongea. Juu mimi hata akitoka hapa sikujua anaenda kwa Cindy. Si alisema anaenda job. Of which asubuhi nikaamka ndo nikapata nimetumiwa videos zao wakiwa na Cindy. Ndo nikamuuliza akasema hadi kuna
ati mi waniibie. Yaani Riri, unadhani mimi na huyo mjinga mnaweza niibia? Mimi naweza inga chupa kwanza. Next time nikikupata nitaingiza chupa kwa mkundu yako, we unijui. Mimi huwezi niibia hata nikilewa kiasi gani. Work for your money. Wacheni kutafuta mapesa za watu. Mi ni nyonge hiyo mwaka na ukuje mniibie. Walai ningejua ningekufanyia maneno wewe. Ningekurodho. We unijui. Huyo mwanaume.
What it is very wrong, alidipaka Cindy bila nini, bila unajua hiyo ni kutumia uongo kuuse mtu, si poa.
Ungejua mi ni nani. Uko na bahati.
Si poa.
It's not nice.
Wakamtime kama amelewa na sisi tumejua guarana tano inamwangusha kuma inakuwa wazi.
Mara tano ama mbili, tano wapi? Mbili.
Aki Cindy pole.
Tano.
Next time be careful.
Niliingizwa box.
Hata ni vile hakuwa na dawa mbaya. Angekuwa na dawa mbaya angekuwekea kwa drink yako na ungelewa na angekuibia vibaya sana. Angekuibia hata hiyo gari yako.
Yeah.
Juu ange manage kuchukua keys from your hands na fungue aingie kwa gari na aende na gari yako. Ni vile tu si conman mwerevu ana mchele. Angekuwa na mchele huyu angekuosha hiyo gari yako. Juu ungechiwao.
Area yake ni gani? Anakaanga wapi? Utawala. Riri,
Yes.
mnakaa Utawala?
Anakaa Utawala.
Ama alijaribu hata kuiba hiyo gari na jui kudrive. Ni venye sasa, ni venye mimi hiyo nini nilienda hiyo building watu wananijua.
Guys, mnakumbuka
Hata hiyo lodging tulienda. Niliwaambia mniwekee hii gari isitoke kama
guys, mnakumbuka nikiambia Cindy kitu moja. You know, guys, mimi ni mkora hii Nairobi. Nikaambia Cindy, Cindy, siku hizi gari hata kama iko na tracker, the people don't care. Gari itakuwa dismantled within 10 minutes. I know a place in Kariobangi. Within 10 minutes, Harrier itakuwa scrap na mguu okay?
Kariobangi wapi? Kariobangi ama Kangundo?
Kangundo Road, najua places mingi sana.
Kangundo gari part zote.
Dakika 10.
Mira iko River Road, engine inaenda Syokimau, taya inapatikana hapo River Road, side mirror zake zitakuwa zinauzwa kwa mlango yako.
Dakika 10. Sawa. So I was telling Cindy ukuwe careful because next time utalewa ni Harrier itaenda. Au wanajua tracker za Harrier zinawekwa wapi?
Yeah.
Wanajua those people wako na scanner za hizo tracker.
na leo nani Kolo leo si aliita watu wawili, labda alikuwa na mpango ya leo juu leo pia Leo pia alitaka tuende tulale pamoja, akakuja na watu wawili huko Greenspan. Na mmoja ni Mjaluo, ati wanakuja kumchenjia dola. Sasa na alikuja na Uhuru bag. So najiuliza, na huyu amebeba Uhuru bag, huyu atachange dola aje?
Ya dola mane Yuda.
Akasema leo tunarudi BNB tunaenda kulala pamoja. So kitu imenisaidia ni kuita Collins na Evans.
Mimi nimekuambia. Mimi nimekuambia I know how these people work.
Abanji.
Gari yako unaona hiyo Harrier iko intact.
Hey.
Watachukua only 10 minutes maximum kuidismantle na iende kabisa. Wako na hiyo scanner ya hiyo sensor ya nini? Hiyo ya tracker wanajua kuisense. Kuna hiyo scanner hata siku hizi inauzwa kwa hizi mashop. Around 50 something thousand kusense hiyo scanner kwenye iko wanajua kusense hiyo tracker. So hiyo ndio kitu watakufanyia next time. Mtu atakulewesha, chukua Harrier yako, waende wa dismantle, iuzwe parts. Hivyo tu. Or alternatively kuna vitu tatu ya Harrier ya pili.
Hey.
Nasikia gari kiuzwa wanauzanga spare parts.
Sikiza nikwambie, ya pili,
Cynthia, mimi nishaibiwa Prado. Prado J1.
ya pili kuna vijana Mulot na kuna vijana Roysambu. Hata hawahitaji kujua password zako ama pin zako za M-Pesa ama nini ama nini. Wanataka tu hiyo line yako na hiyo card ya bank. Card ya bank nyuma yako kuna kwanga na kale ka kitu kana kaya line, okay? Kitu ingine ukiingiza pale hiyo inasomanga kwa mashine. Hiyo card una scan tu hiyo kitu hivi. Once imekuwa scanned you are dead on arrival. Unaona venye aliibia baba ya nani huyo baba jamaa wa Yugis alikufa. Wali split line into two. Anakuja na split line yako. Kuna hiyo line hapo na mwingine kuna the same line huko kwenye yako. Okay? So lazima ukuwe mjanja. Wewe kuwa tu mjanja in a way or another because next time hii pombe unakunywa utapata wakora wameendelea kiukora kama sisi na watakumaliza. Sawa sawa. So be very careful Cindy.
Na wewe pia uache kuleta wanaume every month. Tuli yako this time round. Hey.
Hakuna yes to you.
Abanji, mi nilidhani nimepata nini? Nilidhani nimepata mtu ako na pesa.
Yako.
Ya, nilipata rich man. Hivyo tu. Mi sikujua ni
We pia kuwa na macho ya kuangalia rich man. Lada mane ng'acho rwako kende unapiga equation. Si ulienda shule. Lada ni pesa ngapi? 250. Jeans mane ng'acho rwako 120. Shati ikienda sana ni 310. Simu yenye alikuwa anatumia simu gani? Na amenyoa aje? Anajirepresent aje mbele yako? Ah, stop being cheap bwana Imbe. Panuako mguu hata kwa mwenye hata unaona kuna kitu hata kama umeenda na hiyo Range Rover.
Yaani
Lakini Evans, kujua mwanaume tajiri si haimaanishi ati usafi.
hivi ndio wanaume wataniua.
Kuna wanaume wa Kikuyu ni matajiri na ni wachafu kweli kweli,
Ya, lakini
Hapana.
wameparara mbaya mbovu.
jamani, si uchague hata sura yao.
Eh, sura hata Cynthia endako hata na sura.
Yeah.
Mi nilisikia pesa.
Yawa, I'm very disappointed.
Enda kwa watu wenye hata wako handsome kunishinda.
Kwani pesa haina sura?
Tumia hata sura yangu kutafuta wanaume. Tumia sura yangu mwenye ako handsome kunishinda. Hey, ng'ato chala chalo puk. Opuk ni baby.
Na Riri, Riri unabeba hiyo mzigo. Riri, beautiful Riri.
Mi like hata
Riri nani? Riri ni unanikalia mtu ako desperate.
Or anajua kitu anafanya.
You look desperate. And I think you know the ways of this man and you are okay with it.
Ya huyu mtu anamletea pesa na hizo upole.
mi hata the reason why
Yeah. Yaani msichana mrembo kama wewe anakana jambazi na umenyamaza.
Anamletea pesa. Riri pia yuko hapo juu ya mboka.
tulikosana hiyo jana ni vile nilikuwa namwambia mi siwezi kaa na mtu mwenye like anapenda kudanganya, ndo akasema
Na si yako kwa bedroom anangoja, anakungoja akakudinye pia wewe.
mi nimefanya akafeel desperate, ndo maana alienda kutafuta Cindy. Sivyo ndo alinicall akaniambia ati mi nimefanya desperate.
No way. Na wewe uko na maoni gani? Cindy amekwambia alidinywa the whole night na bado uko kwa bedroom yako. Wewe kama mwanamke unasemaje?
Sasa really utakuwa wapi after hii live?
Eh? You are very comfortable with the situation, usitudanganye.
Mi nilikuwa
Namuona hapa, namuona mimi, namuona na kamera yake amefungua kamera. And that's why nimemuuliza mtu ametoka ameenda kadinya mwanamke mwingine amekuja analala kwa kitanda comfortably. Riri anakaa comfortable hata astuki. Namuona saa hii mimi namuona.
Wamezoea.
Ako very comfortable.
Wamezoea, hiyo ni biashara yao.
They are used to. Hiyo ni kitu wameshafanya mara mingi.
Unless there is something, unless there is something hatuambii. Okay? Because The way she is comfortable here talks a lot. Talks a lot.
Kuna tu watu wengi hapa wenye wanamjua tu vizuri. Sijui hata mbona mimi mnaniaccuse na mi hata sikuwa najua kama ako kwa Cindy. Hiyo story ndo nimeipata leo.
Na kwani mtu unaishi na yeye anaweza toka aende pahali aje kama hujui 5 months?
Riri anatudanganya na ako TikTok.
Akaniambia ako job.
Koma. Koma. Riri nyote mko TikTok.
Aya, Riri, wacha nikuulize sasa,
Huyo mwanaume ajui Cindy ako na gari, ati alikuwa anauliza Cindy uko na gari gani?
what if what if huyo mtu alipea Cindy ugonjwa ama I don't know.
Koma.
I mean hata sijielewi maneno inaenda.
Surely, nyamin kinyi dhi imadh gige yedhe ma iluoko go dendi.
Sijielewi hapa place kuna mambo inaenda both sides, kuna kitu sielewangi, but anyway.
Cindy bidhi dala uende uoshwe, labda huyo jamaa ameshakuacha spirit ya ukon woman. Wewe pia utaanza kukon watu kesho kesho hapa.
There's something wrong there, something must be because huyu dem ako kwa mimi namuona hapa live ako comfortable, very comfortable. How? Lakini Cindy into be pia ni better.
Hey, maana neno niliona bwana. Hey, hawacho mani matunge nyathiwa.
Na vile ulivaa suit.
Manade. Cynthia. Hey, hao lambe, hata mimi nimechoka. Habanji, nimepata. Every time habanji. Unaona huyu waje? Habanji pia amekusupport amechoka. Hey. En abanji ma ji ok ywe yawa to. Ne nyamin tulia to nitakusaidia kutafuta
So,
Abanji lakini Abanji kik iol nyameru ogeni e deals ge go ogeni.
pesa. Hey.
Kik iol.
Ambe namor ni e oke wang'ni oyude mabup bop. Kare ma jakuo.
lakini watu.
Mpaka nikasema
But I like the way Evan supports Cindy na hizi maujinga zake.
hey,
Ni brother yake ang'o tim nang'o?
eh,
Failove guys, mnifollow.
nyumam Nyasaye pod oheri nyathina.
Guys, hebu mnifollow. Hebu mnifollow guys. Hebu kwanza mnifollow.
But I think Cindy alifanya vizuri.